GPE imetusaidia sana tokea imeanza hapa Zanzibar, na imeanza almost hapa tulifanya ile program 2015 na wametusaidia kwa zaidi ya asilimia, tumeanza asilimia 21 mpaka asilimia 38, na hadi sasa ile enrollment ya vijana imekuja mpaka asilimia 71.9. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na wanaendelea kutusaidia katika maeneo mbalimbali. Lakini pia wanaendelea kutusaidia katika kujenga capacity building kwa maana ya uwezo wa walimu, lakini kuangalia wale vijana ambao wana mahitaji maalum ili watu wote ambao wana nafasi ya kusoma waweze kusoma, kama vile ambavyo ameeleza mzee wetu Karume marehemu kwamba kila Mzanzibari ambaye ana nafasi aweze kusoma. Elimu ni jambo la lazima na elimu ni kwa watu wote, na kama ambavyo mnaangalia kwamba moja kati ya kipaumbele kikubwa ambacho serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imekiweka ni kwenye miundombinu ya elimu, lakini namna ya kuongeza capacity building ya walimu, lakini pia na maslahi pia tusisahau ni jambo kubwa ambalo Dr. Hussein Mwinyi amelizingatia. Mkiangalia mwaka jana wakati ambao tunakaribia mwaka jana kwenye miaka 59 ya mapinduzi matukufu tulifungua karibu madarasa 1100, ambayo kati ya hayo tulijenga shule 9 za ghorofa na madarasa mengine almost karibu 800 na kidogo ya chini. Mara hii tumejenga magorofa 21 ambayo tunaelekea kuyafungua, mengine tayari yameshakamilika na mengine yako hatua za mwisho. Hii ni hatua ya kuona kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi namna gani imetoa kipaumbele kwenye elimu. Lakini kama hii haitoshi, ukiacha na maslahi ya walimu, pia juhudi kubwa ambayo inafanyika, matunda yake tumeanza kuyaona. Ukiangalia matokeo ambayo yametoka ya kidato cha 6 ya mwaka huu, Zanzibar almost wanafunzi walipasi kwa asilimia 100.